Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali, kiongozo imara.
Kongwe ya Chuo cha Utumishi wa Umma ilianza miaka ya 70 ikifuatiwa na tawi la Dar es Salaam. Mpaka mwaka 2000 matawi haya yalikuwa yanafanya kazi tofauti tofauti, lakini mwaka 2000 yakaunganishwa yakaunda chuo kimoja kinachoitwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania au kwa Kiingereza Tanzania Public Service College, ambazo kinajulikana kwa kifupi TPSC. Chuo hiki sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, ni kwamba kina matawi 6 ambayo yako kwenye kanda tofauti tofauti, na tumeweka kwenye kanda ili kuweza kuhudumia wananchi kwenye kanda hizo zote. Na hivi karibuni pia tuna mpango wa kuangalia namna ya kuanzisha kituo cha mafunzo kwenye mkoa wa Mwanza ili kuhudumia eneo lile la kanda ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ratiba ambayo kama ulivyosema mwenyewe utapenda iende haraka, iko mbele yetu.
Kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu. Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.
Kubwa. Kubwa sana. Nyuma hivi.
Imekuja sana.
Kubwa kweli. Bilioni 2 point ngapi?
Kwa kumalizia hii ni finishing bilioni 2 laki mbili milioni 250 ndio tunahitaji tuweze kumalizia.
Kwa tukaona tujenge ambayo imeshaanza Dar es Salaam, Tutahamisha hapa ili kulienzi tawi lenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Itahamishwa tayari.
Kwa hiyo juu kuna sehemu ya maktaba kubwa kwa upande wa kulia kule, na nyingine ni madarasa na lab za kompyuta na sekretaria na ofisi za wafanyakazi mbalimbali.
Twende.
Labda inajengwa kwa nguvu ya chuo yenyewe.
Mapato ya ndani.
Ile kozi tunazoziendesha zile, karo zile wanazolipa, alafu na wakati mwingine ziko kozi wa tailor made, wanaweza katengeneza kozi labda waandishi wa vyama vya msingi wakawafundisha, tunalipwa. Tukilipwa kidogo fedha ile inaingia kwenye akaunti ya chuo. Kwa hivyo tumekubaliana ndani ya wizara jitihada, kila sehemu kuna shughuli za ujenzi, lakini tumekubaliana ndani ya wizara jitihada zetu zote tuelekeze jengo hili liweze kumalizika. Hakusema tu kwamba kwenye bajeti mkituhurumia, mkisema mnataka kutuunga mkono liishe haraka, lakini tangu tunaanza mpaka hapa ilipofika ni jitihada za chuo chenyewe.
Mimi mwenyewe nafurahi na tunaona fahari kwamba chuo hiki si tu kwamba kinatoa mafunzo yanayotolewa hapa, kimekuwa ni sehemu ya umma. Hata kumbi zake wakati mwingine zimetumika katika mikutano, taasisi mbalimbali zinaleta mikutano hapa, na wakati mwingine tumekuwa na sherehe bila kuathiri mpango mzima wa chuo kwa maana ya mafunzo yanayotolewa hapa. Kwa hiyo jitihada hizi ni jitihada kubwa sana, ni jitihada ambazo kwa kweli unaona kabisa kwamba kwa kutumia own source kumbe tunaweza tukafanya jambo kubwa kama hili lililoko hapa. Kwa sisi, kwa maelekezo yote ambayo yatatolewa na kamati hapa, bado tutaenda kufanya. Mheshimiwa Waziri amezungumzia habari ya tailor made courses zinatolewa hapa kwetu. Sisi tuna watu wa nyuki, watu wa pamba, wa nini, wanakuja wanapata mafunzo hapa na ya muda mfupi, unampa tu package yako na unamwambia niandalie mafunzo ya namna hii. Kwa hiyo ni chuo ambacho kimeishi kwa sura ya jina lake lenyewe.
Na mkuu wa chuo na wa mkoa, kwanza tuwapongeze. Tuwapongeze kwa hatua hii kubwa sana. Jengo limefika huko, limeshaezekwa tayari. Limetumia gharama kubwa sana, yote ni mapato ya ndani. Na nimeambiwa kwamba ili kufikia mwisho kabisa kukamilisha inatakiwa bilioni 2 milioni 250. Ni hela nyingi. Lakini tayari mwaka huu wameshatenga milioni 500 na wanazo kuanza hiyo finishing. Kama walivyosema, serikali iangalie kama inaweza kusaidia kidogo ili liishe haraka, kwa sababu serikali muda mrefu. Kwa sababu kozi ambazo zimesema hizo ni za muhimu, shahada ya kumbukumbu na nini, shahada ni za muhimu kwa taifa Na uhazili ni vizuri ikafanyika haraka kusudi masomo yatolewe pesi iwezekanavyo.
na uhazili.
Vinginevyo, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Hakika utendaji wenu.
Tunaboresha utumishi wa umma nchini kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.